Kaeni tu, kaeni tu. Nataka tukae mahali pamoja namna hii, tujaze hapo. Nataka tukae mahali pamoja tu. Na mimi nikiimba hakuna vyombo vinacheza. Nyinyi msonge mbele kidogo, hakuna vyombo vinacheza, na usipoimba ni shauri yako. Mimi nikiimba ni uimbe ama nichukue kodi, si sasa? Nimelipiwa deni, sidaiwi tena, nimelipiwa deni, sidaiwi tena. Haya, nimelipiwa deni, mimi sidaiwi tena, nimelipiwa deni, sidaiwi tena. Haya, haya, nimelipiwa deni, mimi sidaiwi tena, nimelipiwa deni, sidaiwi tena. Haya, nimelipiwa deni, mimi sidaiwi tena, nimelipiwa deni, sidaiwi tena. Haya, haya, nimelipiwa deni, mimi sidaiwi tena, nimelipiwa deni, sidaiwi tena. Haya, nimelipiwa deni, sidaiwi tena. Nitaenda naye, na Yesu, nitaenda naye kule mbinguni. Haya, haya, nitaenda naye, na Yesu, nitaenda naye kule mbinguni. Haya, Yesu, nitaenda naye kule mbinguni. Nitaenda naye, na Yesu, nitaenda naye kule mbinguni. Yesu, nitaenda naye kule mbinguni. Nitacheza naye, na Yesu, nitacheza naye kule mbinguni. Yesu, nitaenda naye kule mbinguni. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Haleluya! Pigia Yesu makofi, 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 Haleluya! Changamka Bwana, tuko kwa kesha. Tuko kwa kesha. Nionapo amani kama shwari, ama nionapo shida, kwa mambo yote umenijulisha, ni salama rohoni mwangu. Nionapo amani kama shwari, ama nionapo shida, kwa mambo yote umenijulisha, ni salama rohoni mwangu. Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Salama, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Ingawa shetani atanitesa, nitajipa moyo, kwani Kristo ameona unyonge wangu, amekufa kwa ajili yangu. Ingawa shetani atanitesa, nitajipa moyo, Himiza siku ya kuja, panda itakapojia, utakaposhuka sitaogopa, ni salama rohoni mwangu. Salama, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Salama, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Dhambi zangu zote wala si nusu, zimewekwa msalabani, wala sichukui laana yake, ni salama rohoni mwangu. Dhambi zangu zote wala si nusu, zimewekwa msalabani, wala sichukui laana yake, ni salama rohoni mwangu. Salama, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Salama, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Baba unayekaa mahali pasiri, Yesu Kristo, ni usiku mrefu Baba, tumeamua Yesu kutolala ni kwa ajili ya kukutukuza. Tuko mahali hapa Yesu ili jina lako likainuliwe. Wenzangu wamenitangulia Baba, wamenena mengi usiku wa leo, nami naomba kibali kutoka kwako Baba. Ninapoenda kunena na watoto wako, wacha nisinene yangu, bali Roho wako akaniongoze. Chukua nafasi ya kwanza ndani yangu na hata ndani ya walio mbele yangu. Waweke huru Baba. Roho za mausingizi ninakemea, roho za vita ninakemea, roho za giza ninakemea katika Yesu. Tangulia, tangulia ibada hii, maana wema wako ni mkuu ndani yetu na ndani ya wote, na ni kwako Kristo nimeomba na kuamini, amina. Tafuta mahali ukae. Majina yangu kamili ni Charles Opondo Ongoro. Namshukuru Yesu kwa siku ya leo, amenikimiria muda mzuri ambao tunaenda kunena pamoja usiku huu wa leo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda sana. Toa kalamu yako, toa kitabu chako na ukae straight kama unaniangalia. Kuna kitu naweza kupata usiku huu wa leo. Wapendwa, nyinyi mumebarikiwa. Mtu yeyote aliyeacha usingizi wake kwa ajili ya kumtumikia Bwana amebarikiwa. Sasa hivi ni wangapi wanavuta shiti na kulala, lakini wewe umejitokeza ili ukasimame na kazi ya Kristo. Mubarikiwe nyote, jipigie makofi, makofi mazuri. Nimekuwa siko, ushuhuda kidogo tu, nimekuwa siko, nimekuwa sehemu za bara, nimekuwa sehemu zile, nimepata kibali, nimehudumu popote nilipoenda, nilipata kibali, hata kama ni cha kuombea watu, lakini nilipata kibali. Yesu alinipa kibali. Haleluya! Wacha tuhubiri, jina la Yesu liinuliwe juu. Haleluya! Lakini nilipokuwa nimeketi pale, nikawa na mshangao kidogo, nikiangalia kila jenzia anaingia amefunga kitambaa. Kwa muda mfupi ambao nimekuwa bara, muda tu wa wiki mbili, kila jenzia anaingia na kitambara kichwani. Nikawa na mawazo sana pale nyuma, nikawa na mawazo sana. Hata Sara namuona anafunga kitambaa hii. Ili jambo limenikula na mawazo sana, lakini wacha tumwachie Mungu. Haleluya. Yaani kila jenzia anaingia na kitambara kichwani. Hili jambo bado nina wazo nalo. Haleluya. Ni kitu ambacho kinafaa kuangaliwa.
Na Gen Z msiwe wajeuri sana. Tafadhali sikizeni wazazi wenu. Haleluya.
Amen.
Ni kama kisanga kimoja cha Abunwasi. Abunwasi na mke wake walikuwa wanapika nyama. Sasa wanapika nyama, imeshakaangwa vizuri, imetiwa roiko, imetiwa kila kitu. Sasa bibi akajisikia kujisaidia, akamwacha bwana Abunwasi wa kiume yuko pale. Yule bwana akaingiwa na tamaa, akafungua sufuria, akachukua nyama moja akairusha wapi? Mdomoni. Bibi hakuchelewa, akirudi jamaa akashindwa kuigeuza huku na huku, akaituliza tu, ametulia. Maana anachomeka lakini ametulia. Bibi naye akamuuliza mume wangu, hii dunia kweli inazunguka. Yaani nimeingia chooni nimerudi unajibu tayari. Yaani jibu. Haya majibu hayaeleweki. Yaani hivi sasa hivi unajibu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Abunwasi yuko zi, jibu limetulia. Anataka nani juha yuko zi. Haleluya. Bibi akachukua chuma akatia kwa moto. Akasema acha nitoboe ili jipu, akadunga. Jamaa anaumia. Akaumia, akavumilia. Alipoona anachomeka sana akaigeuza upande huu. Yule bibi akamwambia, hili jipu la ajabu limeruka huku tena. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani jipu limeruka upande huu mwingine tena. Hili jipu leo ni vipi hili? Haleluya. Lakini wale walikuwa ni majuha, si sawa? Juha ni mtu mwenye akili punguani. Fungeni vitambaa lakini msipungukiwe na ufahamu. Fungeni hivyo vitambaa tu lakini msipungukiwe na ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna kitu kinashangaza wapendwa, mbali na yote, hata kama tunacheka. Haya mambo yalianzwa na watu wazima na watoto wetu wanaona. Sasa hauwezi kumwambia mtoto usifanye hii na wewe unafanya. Ni jambo la kusikitisha sana, kwa sababu kuna wamama hapa ndani wanafanya vile hao wanafanya, sitataja. Kuna wamama hapa ndani wanafanya hivyo na wamefunika vichwa vya watoto, nao wameigiza. Nimeshangaa kila jenzia na kitambaa, mbona muongei? Kila jenzia na kitambaa, si mmewaona? Kwa nini wana vitambaa hao? Kwa sababu wanaona nyumba. Haleluya. Tulianza sisi watu wazima kufanya vile wanafanya, alafu tunafunika. Sasa imekuwa watoto wameona wanafanya. Wacha niwaambie tu kitu kimoja. Sisi hakuna shida na hayo yote yanafanyika, na hata mimi siulizi mtu, lakini huwa tunajutia madhara. Unaweza kujiuliza swali, ni kwa nini hakuna mabikira siku hizi? Kwa sababu mtoto akianza kujipamba pamba namna hiyo, miaka 9, 10, 11 kwisha, hakuna bikira. Wale wa zamani walidumu kwa sababu hawakufuatana na mambo ya kileo, hawakufuatana na system. Lakini sisi angalia, wamama waliosikia injili wenyewe wakasikia injili yenyewe na injili ikawaingia. Sasa hivi wamerudi pale pale, ndio wanafanya vile hawa vijana wanafanya. Na hii ndiyo hatari kubwa sana. Hatari ni kwamba madhara yake, hatuangalii kwamba kile unafanya mwisho wake itakuwa na madhara gani. Mwisho wake ni ndoa za mapema, mimba za mapema, kukosekana kwa mabikira, ndio mwisho wake hiyo. Kwa sababu wewe mtu mzima unafanya, ulishapita. Je, huyu mtoto unamfundisha nini? Hapo ndipo kuna hatari. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kuna wengi wanajifariji kwamba nywele zako mwenyewe unaweza kusonga. Ni lugha ambayo nimeisikia tu. Hatukatai, ni nywele zako mwenyewe unaweza kusonga, lakini je, madhara yake ni yapi? Kama wewe ni mama na umesonga nywele zako, umeng'ara vizuri, inayofuata ni nini? Roho ya usharati iko pale, inakuandama tu. Hiyo roho itakuandama kwa sababu ya kile umefanya. Kwa hivyo hata kama wewe ni mama ndani ya ndoa unasema ni nywele zangu peke yake, si ni urembo huo?
Na urembo mwisho wake ni nini? Utasimamishwa mahali, na ukisimamishwa mahali huna nguvu za roho, maana ulichoweka kichwani ni hicho cha kwao, watakupata tu. Haleluya! Kwa hiyo hatukatai, hata mimi nikikuona hakuna shida, lakini madhara yatakayopata watu ndiyo tunaangalia. Bwana Yesu asifiwe. Hapo nitaachia hapo kwa ajili hiyo, lakini naomba sana sisi kama watu wazima, mtu anaweza kusema mchungaji anatusomea. Ndio maana hata wakati mwingine huwa siongei, kwa sababu kuna watu wanachukulia mambo kivingine, wanafanya kivingine, lakini mimi nataka tu kuambia ya kwamba enyi mlioamua ya kwamba ni Kristo, tafadhali fuata ya Kristo, si ni sawa? Ndege wa mabawa ya sawa huruka pamoja. Na sisi ambao tumeokoka na tunaongozwa na Roho, unaweza kujiona umeficha sana kitu unachofanya, lakini huwa tunajua, si ni sawa? Nikigusia tu Waibrania 4:12 ikisomwa kuna mahali naishia pale chini, ndio kuna hiyo point ambayo nataka nieleze. Hebu soma Waibrania 4:12, kuna kitu pale chini, kwa sababu kuna watu wanafikiria wanafanya mambo kwamba ati labda watumishi hawajui. Watumishi wana hekima, hata kama unafanya wanakuangalia tu, watakufanyaje? Ni sawa, hawana shida na wewe, lakini sisi huwa tunajaribu tu kuweka mambo sawa, si sawa? Mimi nawaambia kweli, nimeshangazwa leo. Hivi vitambaa vingi ndani ya kanisa ni vya nini? Majenzi wana vitambaa vya nini? Hapa ndipo kuna swali. Kila jenzi akiingia amefunika, amefunika. Sasa kuna shida gani? Hebu twende hapo.
Kitabu ni Waibrania mlango wa 4 mstari wa 12. Maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ndiyo. Yes. Ehe.
yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo.
Ehe. Ehe.
13.
Tosha tu. Tena ni jepesi ya kutambua mawazo.
Makusudi ya moyo,
Ni jepesi kutambua mawazo na makusudi ya.
mawazo na makusudi moyo.
Sijui kama kuna kitu unashika hapo. Ukiwa na neno ndani yako wewe, umejaa neno, utaweza kutambua mawazo na makusudi ya mtu aliye mbele yako. Kama mimi mtumishi nikijaa neno vizuri, we utafanya kitu ukifikiria sijui, lakini natambua mawazo yako na natambua kusudi la moyo. Lakini wewe utajificha kwamba mchungaji hajui, mchungaji maandiko imesema ukijaa neno, si maandiko imesema neno lina nguvu. Sasa hilo neno ambalo lina nguvu likijaa ndani yako, ndani yangu, mtu akikudanganya unamwambia hapana, kwa sababu neno lililo ndani yako linakataa, linatambua kusudi na mawazo ya moyo wa mtu. Haleluya! Ndio maana unakuta watu waliookoka kweli kweli, unaweza kumwambia kitu akakwambia hapo haingii kwa system. Hata akijaribu kukunja haingii, maana ndani yake kuna neno, na hilo neno lililo ndani yake lina nguvu ya kutambua mawazo na makusudi ya moyo wa mtu yeyote, ikiwepo yeye mwenyewe. Kwa hiyo kama una neno wewe, hautadanganyika. Watu watakuja wakikudanganya, mchungaji nina ndoto, mchungaji, angalia, umejaa neno, umejaa neno. Unamwangalia unasema sasa huyu jamani, mbona anafanya vituko hivi? Kwa sababu neno lililo ndani yako haikubaliani na hata wewe pia. Ukisoma neno vizuri, neno lina nguvu ya kugawanya nafsi na mwili, eh? Alafu ni jepesi. Alafu ni jepesi kutambua neno. Ukiwa nalo ni jepesi kutambua mawazo na kusudi ya moyo wa mtu.
Ndio maana unakuta watu waliookoka ukimfuata hata kama si mchungaji, lakini mfuate na jambo, "Oi, njoo bana, unaitwa hapa nje, twende bana." Kwambia twende wapi? Nenda, tutakwenda baadaye. Ashaambiwa na neno kwamba huko hakwende. Haleluya. Lakini yule hana neno, yuo twende bana, ni wapi bana? Ashatoka mbio tayari. Neno lina nguvu ya kutambua mawazo na kusudi la moyo wa mtu. Kwanza wewe moyo wako unautambua, alafu na mwingine atakaye kuja kwako kwa chochote cha kinyume tayari ushatambua. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku moja usiku kulikuja watu wananiambia, twende bana tukawe vigilantes, sijui tulinde wapi. Nikamwambia mimi hata mlango kwanza tusifungue. Hapa mlango ndio ufunguli. Nyinyi ongeeni hapo dirishani mkimaliza mwe. Haleluya. Kwa sababu roho inatambua kwamba hawa watu kile wanataka si kizuri. Kwa hivyo ukijaa neno, Waibrania 4:12, tafadhali soma polepole. Na nimekupa msingi huo ili upate kuelewa kitu kizuri, ya kwamba ndiyo sisi tuliookoka tuelewe mawazo na moyo wa makusudi ya watu wanaotujia kwa ubaya, ni tuwe na neno. Ndiposa unaweza kuta mchungaji analaumiwa, mbona nilimpelekea ndoto yangu, nilimpelekea ujumbe wangu, mchungaji ashughuliki. Lakini ile neno lililo ndani ya yule mchungaji inakataana na kile ulicholeta. Kwa hiyo hakuna hatua itachukuliwa, si sawa? Kwa sababu neno liko ndani na lina nguvu. Hilo neno lenyewe liko na nguvu, lina nguvu ya kutambua kusudi la moyo wa mtu. Haleluya! Sasa nakwambia, soma neno, utawajua wabaya wote, na hata wakija na ubaya utajua, maana hilo neno lina nguvu. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa lakini eh? Jina lake Yesu tamu tukilisikia, hutupoza tena hamu, hutuondolea. Haleluya. Jina lake Yesu tamu tukilisikia, hutupoza tena hamu, hutuondolea. Haleluya. Jina lake Yesu tamu hutupoza tena hamu na hutuondolea. Hilo jina ndiyo neno na ndiyo jina lenye nguvu. Haleluya. Nilikuwa nakupa siri tu ya kutambua wachawi na kutambua walio wabaya. Kitakachokufanya uwatambue ni neno. Ndio maana tunaweza kuwa hapa kanisani, lakini kuna mzee fulani anakwepa kwepa mzee fulani, kwa sababu neno lililo ndani yake linamshuhudia hapa kuna shida. Tunaweza kuwa kanisani, lakini kuna mama hataki kabisa vikao fulani, kwa sababu neno lililo ndani yake linamuonya, ukienda pale utaisha. Lakini wale wanaopatikana ni kwamba hawana neno. Sasa nguvu haku. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe wangu wa leo, usiku wa leo, ni ujumbe tu mfupi, nimeanza na hiyo, lakini nataka nikufundishe kitu usiku wa leo. Nataka nikwambie hivi, kuna jambo huwa nasikia watu wakisema ama kulinganisha ya kwamba angalieni Waislamu wanapendana. Ni sawa sawa? Nyinyi Wakristo hampendani, Waislamu wametushinda, wakienda msikitini wanasaidiana, wakiwa na shida wanashikana, wakiwa na hii wanafanya pamoja, lakini nyinyi Wakristo hampendani. Si ni sawa sawa? Na mimi nakwambia leo ni makosa sana kulinganisha giza na nuru. Si ni sawa sawa? Hivi unatarajia shetani ampinge shetani mwenzake?
Ama pepo ampinge pepo mwenzake? Wale wakipingana, si ufalme umefitinika? Kwa sababu ni ufalme wao mmoja, si sawa? Na huko kwao ambapo mnasema huko kwao watu wanapendana na ni ufalme wa giza, siku kukitokea mmoja huko kwao aanze kupata nuru na aseme nyinyi mnasema vibaya, Yesu Kristo ni Mungu, huyo tayari atapigwa vita huko, maana sasa ameanza kuleta shida. Huyo hatakubaliwa wapi? Huko. Ule upendo watu wanaosema hautakuwa tena upande huu, kwa sababu sasa ameanza kutambua kwamba nuru hii ipo, na hataelewana na wale wengine wote, hata kama ni msaada hatapewa, kwa sababu yeye akitaka kupewa anasema nyinyi jamani, fuateni Yesu, Yesu ndiye anaambia pia kuna cha Yesu, Yesu si Mungu hapa. Na tukija huku kwetu ambapo sisi ni wafuasi wa Kristo, wakati ambapo tuko ndani ya kanisa kama hivi, tuko na waokovu aina tatu au zaidi. Kuna mtu ambaye yeye amekuja kanisani kwa vile watu wanakuja, anasema ameokoka tu, na kuna yule ambaye ni mwokovu vuguvugu, na kuna yule mwokovu aliyepata mwito kutoka kwa Kristo. Sasa hao watu aina tatu wataelewana? Ndiyo maana huwa hatuelewani ndani ya kanisa. Kuna mtu amekuja pale ni agent wa shetani, utaelewana naye? Kuna mtu yuko pale ni vuguvugu, mtaelewana? Ndiyo maana ukiona tunavutana ni ile roho ya kweli inakataa wale wa vuguvugu na wagi. Haleluya, haleluya. Marko 3:21 soma. Yesu anaingia mahali, anaambiwa anatoa pepo kwa nguvu za Beelzebul. Yesu akauliza swali zuri sana pale, ambapo tukiliangalia kwa makini tutafunguka macho. Lakini ninataka kuambia jambo moja kabla hujasoma. Kuna ukiona watu wanapungua kanisani, ama kanisa watu wanapungua, ama kusanyiko watu wanapungua, usifikirie ya kwamba hakuna Mungu hapo. Kinachotendeka hapo ni kwamba kuna mapito wanapitia, kuna mapito wanafanya nini? Wanapitia, ama ni mchujo ambao Mungu anafanya. Lakini siku itakapoisha utaona mshangao. Haleluya! Mungu akitaka kufanya mchujo hapa anafanya mchujo vile anataka. Usione kwamba kanisa watu wako kidogo ukasema yule mchungaji hana Mungu, kanisa halina Mungu. Hapana, kuna michujo wanapitia. Siku Mungu akiamua utaiona ile nuru. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Simama na kwamba wewe unamjua Mungu na uko tayari kumtumikia Mungu. Na hii ndiyo inashinda watu. Watu wengi wanapenda mahali kuna watu wengi, lakini hapo palipo na watu wengi, je, kuna Mungu? Hapo ndipo kuna shida. Tunaweza kuwa watu watano hapa na tuko rohoni tukavunja milima, na kunaweza kuwa na watu 10,000 mahali na hakuna kitu kinatendeka. Shikilia kile ulicho nacho. Soma Marko 3:21 na Yesu akubariki.
Kitabu ni Marko 3:21 inasema, jamaa zake walipopata habari
Ndiyo, jamaa zake walipopata habari
wakatoka kwenda kumkamata,
wakatoka kwenda kumkamata,
maana walisema
maana walisema amerukwa na akili.
amerukwa na akili. 22.
Ndiyo,
Nao waandishi walioshuka kutoka Yerusalemu
nao waandishi walioshuka kutoka Yerusalemu wakasema ana Beelzebul.
wakasema ana Beelzebul,
Beelzebul ni shetani, Beelzebul ni mapepo. Twende he?
na kwa mkuu wa pepo huwatoa pepo.
Na kwa mkuu wa pepo huwatoa pepo. Unasikia sasa? Wanasema ana shetani, na kwa mkuu wa hao mashetani hao mapepo ndiyo Yesu anatumia kutoa wale mapepo wengine. Yesu aliwajibu nini?
23.
Ndiyo,
Akawaita akawaambia kwa mfano,
akawaita akawaambia kwa mfano,
awezaje shetani kumtoa shetani?
awezaje shetani kumtoa shetani?
24.
Ndiyo,
Na ufalme ukifitinika juu ya nafsi yake,
na ufalme ukifitinika juu ya nafsi yake,
ufalme huo
Ufalme huo hauwezi kusimama. 25.
25.
Ehe.
Na nyumba ikifitinika juu ya nafsi yake,
Na nyumba ikifitinika juu ya nafsi yake
nyumba hiyo haiwezi kusimama.
haiwezi kusimama. 26.
Na kama shetani ameondoka juu ya nafsi yake
Na kama shetani ameondoka juu ya nafsi yake akafitinika, hawezi kusimama, bali huwa na kikomo.
akafitinika, hawezi kusimama, bali huwa na kikomo.
Huko chini mtaendelea tu. Inaeleza mambo mazuri sana. Hapa Yesu ameingia Yerusalemu, anatoa mapepo. Watu wake wakasema, huyu Yesu huenda ikawa amerukwa na akili huyu. Ni mambo gani haya anayofanya huyu? Anaombea watu wanapona. Familia yake ikasema, huyu mtu wetu huenda amerukwa na akili. Hawakusazwa waandishi wakasema, huyo basi huenda anatoa pepo kwa Beelzebuli ambaye ni mkuu wa mapepo. Ndiyo Yesu akawauliza, shetani aweza kumtoa shetani mwenzake? Na ikiwa ni hivyo, basi ufalme utakuwa umefitinika juu yake mwenyewe. Sasa kama Yesu ana nguvu za kishetani alafu atoe mashetani wenzake, huwa hapo kuna ufalme kweli? Shetani hawezi kumtoa shetani mwenzake. Ndiposa nilikuwa nawaambia, ukisikia mtu analinganisha wokovu ama Ukristo na dini nyingine kama Uislamu na zingine, yeye mwenyewe ana chembe chembe za kipepo ndani yake, kwa sababu huwezi kulinganisha giza na nuru. Maana Yesu anasema siku ile shetani atamtoa shetani mwenzake, huo ufalme wa kishetani umefitinika na utaanguka. Na ikiwa shetani atamuondoa shetani mwenzake, basi imefika kikomo. Haleluya!
Nina.
Yesu anamaanisha ya kwamba ufalme wa giza hauwezi kupigana wenyewe. Ndio maana unaona siku zote wanapendana. Ndugu yangu huyu, ndugu yangu, pilau inazungusha inakupita wewe Mkristo, wa pilau imepita, waiona huko kando, ndugu yangu, Muislamu mwenzetu, yaani unasikia hizo tu, kwa sababu ni ufalme mmoja, mfalme mmoja.
Moja.
Na huko ukitokea mtu aseme Yesu ni Mungu huko, yualetwa huku kwetu, yualetwa haraka sana, maana si kwake tena huko, yeye ashatambua ukweli na ametubu, anarudi huku. Ndiposa nikawaambia, mkiona ndani ya dini ya Ukristo ama ndani ya sio dini, ndani ya wokovu tuko na mvutano mvutano, jua ya kwamba ndani yetu kuna chembe chembe za pepo ameingia. Waokovu kamili, kama mimi nimeokoka kweli na Lydia ameokoka kweli, hatutakosana, bali tutajadiliana na tuelewa, na tena tuna rahisi ya kushuka na kusamehe. Lakini ndani ya makusanyiko unaona watu wanakosana kwa sababu kuna waokovu vuguvugu na kuna waokovu maajenti wa shetani mle ndani, na kuna waokovu walio na mwito. Mtu aliye na mwito amuone mtu vuguvugu anatenda dhambi, atamwacha kweli? Wataelewana? Hawataelewana. Hawataelewana. Sasa wakikosa kuelewana, kumaanisha huyu mwingine si wetu, na hatutaisha kuzozana ndani ya makusanyiko, kwa sababu shetani naye anaingiza watu kila mara tunapokuwa katika makusanyiko. Kwa hiyo Paulo anaongea akisema kelele hizi zote tunazopiga si bure, ni kwa sababu ya kusanyiko lisimame. Maana ndani ya makusanyiko kuna watu wa kuvuguvugu, kuna watu ni maajenti wa shetani. Wakikutana na waokovu kamili, wewe utakubali jambo kama hili ambalo nimeliongea, kufunga vitambaa? Wewe utalikubali rahisi? Kama umeokoka kweli na una mwito wa Mungu na unajua Biblia, utaikubali wewe? Haitaingia kwa system yako, kwa sababu unajua ukweli na unajua vile watu wanavyo. Ndio maana katika hata hapa kwetu ndani, si unaona tunagongana, kuna watu hawajafikia viwango vya mwito wa Kristo, kama vile yule msichana amehubiri. Kuna watu hawajafikia viwango vya mwito wa nani? Wa Kristo. Na huyo ni lazima atasengenya, Huyo ni lazima atagonganisha watu, huyo ni lazima atataka vita miongoni mwetu. Kwa hiyo hatutaelewana kwa sababu ya watu walio vuguvugu na maajenti wa shetani. Haleluya! Pigia Yesu makofi mazuri. Usiwahi kusimama, hii ninakwambia, usiwahi kusimama ukapeana ujumbe wako ukisema jamani, nyinyi wa Kristo hampendani, jamani angalieni Waislamu, hata ukienda msikitini unapewa, ukitaka nini unapewa. Wewe unataka kuwa pepo tayari, wewe unataka kuwa pepo. Hakuna jambo lingine limebaki, kwa sababu kwa nini unaunga mkono giza? Kwa nini unaunga mkono giza? Haiwezekani giza na nuru kuambatana namna hiyo. Kwa hiyo hata tunapopambana huku kwetu, wewe jua leo ndani ya kusanyiko hakuwezi kuwa na amani 100% kwa sababu ya waokovu vuguvugu walikiri tu, kwa sababu ya wale walioingiwa na shetani kuja kuvunja hilo kusanyiko. Sasa wakipatana na mtu aliyeokoka kweli ni kuonywa, na akionywa anapanda juu. Kwa hivyo kuelewana inakuwa shida. Haleluya! Unanielewa mtumishi? Bwana Yesu unastahili sifa. Bwana Yesu unastahili sifa. Bwana Yesu unastahili sifa. Unastahili sifa, unastahili sifa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Andiko hilo limerudiwa tena. Mathayo pia alikuwepo akaona mambo kama hayo. Mathayo 12:22 mpaka 29 inarudia mambo hayo hayo tu. Wapendwa, ukishaokoka kweli usiwahi kupenda giza, na giza linakungoja tu. Tunapoanza kulitaja kwamba afadhali kina fulani, afadhali kina fulani, huko kuna afadhali gani? Ama ni wewe unavutwa uende huko? Wewe shikilia neema ya Kristo. Ni Wakorintho wa pili 6 mstari wa 14. Kuna ushirika gani? Hebu soma hapo. Kuna ushirika gani? Unajua sasa tuangalie, wewe unayesimama na kuunga mkono kwamba jamani, wale jamaa wanapendana, wale jamaa kuna ushirika gani kati yako wewe na wao? Haleluya.
Amina.
Soma mtumishi.
Kitabu ni Wakorintho wa pili mlango wa 6 mstari wa 14 inasema, msifungiwe nira pamoja na wasioamini
Msifungiwe nira pamoja na wasioamini
kwa jinsi isivyo sawasawa.
kwa jinsi isivyo sawasawa.
Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi?
Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi?
Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza?
Pana ushirika gani kati ya nuru na giza? Asante. Kuna kitu hapo ama tosha? Haleluya. Si ni sawa? Wewe unayesimama kutulinganishia wale jamaa alafu na Kristo. Jamani, nyinyi wa Kristo ni wabaya, hampendani. Lugha ya kipepo hiyo, hiyo lugha ikiingia ndani ya kanisa, hiyo ni lugha hatari sana. Kwa nini unamlinganisha Yesu? Kwa nini unalinganisha wokovu na shetani? Kuna ushirika gani kati ya nuru na giza? Wewe umeona nini kizuri huko? Okay, kama ni msaada unapewa, ikiwa unapewa msaada, kuna furaha yote unapata hapo? Maana kitu chochote cha msaada ni kwamba utazoea vibaya, utafanya kazi. Wewe utakuwa lazy tu, wanakumaliza tunakuwa lazy. Kuna mmoja alifariki, alikuwa anapeana vyakula pale pale Kibarani. Jamaa aliacha kazi kabisa. Saa 6 wako hapo, asubuhi wako hapo. Yaani hataki kazi tena. Huyo ni mtu anakusaidia kweli? Ni kukuharibu tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuchunge sana tusilinganishe Kristo ambaye ni nuru na giza.
Amen.
Hata ukiona mtu asaidii mwenzake kwa upande wa sisi wa Kristo, jua ni Roho labda amemwambia asifanye hivyo, na Roho akimkubalia asaidie, atasaidia, kwa sababu tunaongozwa na nani? Na Roho. Si sawa? Kwa Kwa hiyo usione kwamba vitu tunafanya ukatulinganisha na wale, na imekuwa desturi hiyo. Nyinyi Wakristo hamfanyi hivi, wale wanafanya hivi. Hata nimekuwa nao juzi, jirani yangu akipika pilau ananiletea. Ele, ya nini yote hiyo? Ni giza unajilinganisha na. Kuna ushirika gani kati ya nuru na giza? Huyu Yesu wako hawezi kukupa cha kwako, si anaweza? Na ni kwa nini unampa utukufu shetani ili hali Yesu yuko hapo?
Ndiyo. Nataka pilau ya watu.
Haleluya. Tuangalie hili jambo. Huwa tunajiregesha nyuma sana na tunamsulubisha Yesu mara ya pili. Ati kina fulani wana afadhali. Yaani huyu Yesu hana maana huyu. Na uko kanisani wewe ni vuguvugu. Wewe ni agent aliyeokoka kweli, anasimama na Yesu hata wakati wa shida na mapito, amesimama imara. Nalibariki jina lako Baba wa mapenzi.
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 Haleluya. Si umeiona hiyo? Usilinganishe nuru na sisi tuko ndani ya nuru.
Kabisa.
Haleluya.
Amina.
Yohana 1 mstari wa 5 inasemaje? Yohana 1 mstari wa 5. Yohana 1 mstari wa 5 inasemaje?
Kitabu ni Yohana 1 mstari wa 5 inasema, nayo nuru yang'aa gizani,
Ndiyo. Nayo nuru yang'aa gizani,
wala giza halikuiweza.
wala giza halikuiweza. Unaelewa sasa nuru inang'aa wapi?
Gizani
Na hilo giza halikuweza.
halikuiweza.
Wapendwa, hivi tunavyoenenda na wokovu, kweli wateule ni wachache. Biblia haijadanganya. Si unaona kuna mahali pale inaandika wateule ni wachache?
Wachache.
Yaani tumetoka mbali mpaka hivi sasa ukifika kanisani unaangalia yale mambo yanayotendeka Bombolulu, yaani unaangalia unasema kweli, hata kama Yesu angekuja wakati ule wengi wangebaki, maana alikuwa anajua mioyo ya, alikuwa anajua hawa watageuka. Haleluya! Kwa sababu hivi sasa waliokuwa wanafuata injili ya yule mtumishi ndio wameiasi kabisa. Haleluya! Kuna yale yalikuwa hayafai, lakini leo hii kile unafanya wewe kina andiko lolote unalofanya. Haleluya!
Amina.
Maandiko yanasema katika waraka wa Petro 3:3-6, kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje. Ndivyo walivyokuwa wanawake wa zamani kama kina Sara, waliomwita mume wao Ibrahimu bwana, kwa vile hawakuweka vitu kama hivyo, hawakujipa.
Hakujipanga.
Lakini tunapoweka vitu kama hivyo, kiburi kitaanza kuingia na shida itaanza kutokea, na watoto nao wanatuo, tunakuwa giza sasa, watoto wanatuo.
Tuone. Naona.
Wewe unafikiria haya mambo Gen Z wanafanya? Wewe unafikiria wameamka tu wakaanza kufanya? Hapana, kuna kitu kama hiyo. Wameona watu wazima wakivaa na wamewaona hata hapa ndani wamewaona. Na hata sasa hivi kuwaita niweke fimbo hapa niwaambie uliona nani? Ni useme uliona nani? Wamama watakimbia na madirishani hapo. Wala watataja kweli maana wameona.
Wameona.
Haleluya. Na wakiona wanasema kama mama fulani anafanya, Pastor Ongoro ni nani bwana?
Amina.
Wanakuja wananipitia. Wanapita hapa na waangalia. Haleluya.
Amina.
Pastor Ongoro hana say, wewe ukipita pita tu. Haleluya. Lakini Gen Z hawakuwa na ubaya, walikuwa tayari. Lakini walioharibu ni hao watu wazima wenye kwako nyumbani wewe mtoto anaweza kufanya kitu ambacho wewe hufanyi. Ni nadra sana. Ni nadra sana.
Lakini anaiona ama anaiona kanisani. Na je, mbona tunapoteza watoto? Kuna msemo unasema ukiharibu maisha ya mtu kwa maneno ya uongo ni sawa na kuchukua mkopo, utailipa na faida. Yaani msichana Gen Z anakuona wewe mama unamhubiria ujumbe wa uongo kwa mtazamo wako, anakuona umeweka vitu ambavyo Biblia imekataa, huo ni uongo. Kumbuka huo ni mkopo, huyu mtoto ataharibika na wewe utalipa kwa Mungu na faida. Maana yeye ameisoma kutoka wapi? Kwako. Haleluya! Na anajipa moyo. Nywele zako mwenyewe haina shida, unaweka tu, unaweka tu. Lakini baada ya kuweka nywele zako mwenyewe, result, si tunangoja matokeo. Si umepamba vizuri na nywele zako mwenyewe, ukifika pale unaitwa, ukifika pale unaitwa, na miaka 12, bahari ilipasuliwa kitambo, wewe si tena bikira. Unaona sasa, kwa sababu ya kuweka vitu ambavyo ni hatari. Haleluya! Je, ungejilinda vizuri, unaenda hata 20 years, hata 25 mpaka siku utaolewa. Lakini sasa tunawaharibu wenyewe. Nimewauliza ni kwa nini hakuna mabikira saa hii? Miaka 9 tayari hatari imeanza, kwa sababu mtoto wa miaka 9 ashasonga pisi mpaka huku, mwingine ashachoma nywele, mwingine amepaka damu tayari mdomoni, miaka 9 ashapaka damu. Sasa wewe angalia, ukifika 10 si umeisha tayari? Si umeisha tayari?
Kirefu hiyo, si kirefu hiyo.
Wewe umeisha tayari. Na ndio huwa tunasema hivyo vitu vyote tunaangalia madhara, madhara, the result.
Anaitwa mshaka kirefu.
Unaweka kweli, hatukatai, lakini matokeo si mazuri. Haleluya, haleluya.
Amina. Amen.
Ndio maana nilikuwa tunataka tuwazuie hawa watoto wetu wasiingilie mpaka wafike labda 20 huko, ndio labda kama watatushinda wao wametushinda. Lakini sasa hivi unaangalia mtoto miaka 10 na na unajua sisi ambao tumeokoka hata kama ni wazazi tunakuangalia tu. Hata mimi wale watoto wangu nikishamwambia wewe hii ni mbaya, namwacha. Sing'ang'ani kwa sababu vita ni vya nini, lakini matokeo huwa si mazuri. Haleluya. Na kama wewe ni mama uko hapa ndani na unafanya vitu kama hivyo, jua ni kwamba roho ya usharati iko ndani yako, na siku moja utaangukia hiyo. Itakupata tu, obviously itakupata tu, kwa sababu ukishajipamba namna hiyo, si hapa kanisani ndio wanafunika, wakifika huko nje, kwani wewe kuna mtu akawasha taa akaiweka chini ya kiango?
Ah,
Hapa ndio utatufunikia, kiango ni kiango ni hapa kanisani, lakini huko nje ni lazima hiyo taa ionekane.
hapa kaa.
Na hiyo taa ikionekana, dada unapendeza, uko very smart.
Noma sana.
Uko very smart. Namba yako ni gani? 0707 07 07.
Eh.
Zinaisha 07. Ukifika nyumbani jamaa ametuma 3000. Tena nakwambia nenda utengeze vizuri dada, umeng'ara, unapendeza. Ndio imeanza hivyo. Haleluya.
Amina.
Na ikianza hiyo roho, kunakuwa na siri ya ndani. Mwanamke au mwanamume huwa hasemi kama amependa ama amependwa, huwa hasemi. Sasa anapokea mishahara tu, pesa zinaingia, pesa zinaingia.
Mshahara bila kazi.
Amefungua account, fungua account zinaingia.
Ah, eh.
Ilianza wapi? Unajua saa ingine tunalaumu shetani pia bure. Ilianzia wapi? Tumekukataza usisonge. Hiyo ndio imeanza. Sasa shetani anachukulia kwa sababu ukianza si umeokoka, si hata wale wanaofanya hapa si wanasema wameokoka.
Mhm.
Si wako hapa na wanafanya na wanasema wameokoka.
Ah,
Sasa ukianza shetani anachukulia anachukulia hapo.
hapo hapo.
Ningewaomba tu sana wapendwa wazuri, hatuwawekei speed governor. Na pia ukifanya sina shida na wewe, lakini katika kiti ambacho nimepewa kama mchungaji ni lazima nionye kanisa. Matokeo ya urembo ni hatari sana, very dangerous. Na hii, hebu ufungua Ezekieli 27. Binti Tiro, anaitwa Tiro huyo. Tiro ndio mkuu wa urembo. Tiro ni jina lingine la shetani. Yaani biashara zake baharini ni vya uzuri. Yaani biashara yake anafanya mambo ya uzuri, ya kujirembesha tu. Na ameangamiza wengi kwa biashara yake.
Soma Ezekieli 27:1, lakini ukiendelea huko mbele utapata imetaja biashara ya vitu vya uzuri, vipodozi, virembo, mamarashi na nini na nini, zote hizo ndio biashara ya binti Tiro. Alitumia hiyo kuangamizia watu. Hebu soma 27.
Kitabu ni Ezekieli mlango 27 mstari wa kwanza inasema, neno la Bwana likanijia tena kusema.
Soma mstari wa kwanza. Neno la Bwana likanijia tena kusema, ndiyo,
Mstari wa pili, na wewe mwanadamu,
na wewe mwanadamu
mfanyie Tiro maombolezo.
mfanyie Tiro maombolezi. Unasikia, mfanyie Tiro nini?
Maombolezo.
Ehe, twende.
Mstari wa tatu, mwambie Tiro, ewe ukaaye penye maingilio ya bahari,
Ehe. Ewe ukaae penye maingilio ya bahari,
uliye mchuuzi wa watu wa kabila nyingi,
uliye mchuuzi wa watu wa kabila nyingi,
mpaka visiwa vingi.
mpaka visiwa vingi.
Bwana Mungu asema hivi,
Maana Mungu asema hivi, wewe Tiro umesema,
wewe Tiro umesema, mimi ni mkamilifu wa uzuri,
mimi ni mkamilifu wa nini?
wa uzuri.
Uzuri ni nini? Urembo. Si sawa? Yaani unataka kuwa mzuri. Na wapendwa, hebu tumwangalie Yesu sasa. Isaya ni nabii, na kama Isaya ni nabii anatabiri kuhusu Yesu. Hebu niangalie Isaya 53. Hiyo Tiro iache hapo hapo kidogo, twende kwa Isaya. Isaya 53. Yaani watu wanataka kuwa wazuri. Je, Yesu alikuwa mzuri wa umbo? Huyu Yesu mwenyewe wanasema hakuwa na uzuri, maandiko inasema. Haya, twende mstari wa pili, ama anza 1 na 2.
Kitabu ni Isaia 53 mstari wa kwanza inasema, ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta?
Ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta?
Na mkono wa Bwana umefunuliwa nani?
Mkono wa Bwana umefunuliwa nani?
Mstari wa pili, maana alikuwa mbele zake kama mche mororo
Ndiyo, maana alikuwa mbele zake kama mche mwororo
na kama mzizi katika nchi kavu.
na kama mzizi katika nchi kavu.
Yeye hana umbo wala uzuri,
Yeye hana umbo wala uzuri,
na tumwonapo hana uzuri hata tumtamani.
na tumwonapo hana uzuri hata tumtamaa. Huu ni unabii wa Isaya, anatabiri kuhusu Yesu.
Tumtamani.
Huyo Yesu huyo hana uzuri wa umbo. Yesu hakuwa handsome boy. Mbona vijana mnafanya hivi? Yesu hakuwa handsome boy.
Msamboni.
Yeye hakuwa handsome boy. Haleluya. Hakuwa na uzuri wa umbo kabisa. Enyi wadada, mbona mnataka kuwa beautiful? Na Yesu mwenyewe maandiko yanasema hakuwa mzuri wa umbo hata watu wamtamani. Lakini katika roho, amezungumzia umbo la nje hilo, lakini katika roho ni nuru inayotamanika na ni lulu inayotafutwa ulimwengu wote. Haleluya. Lakini kwa nje Yesu hakuwa na umbo la uzuri. Isaya anamdescribe Yesu pale. Na mbona tunang'ang'ania kurembesha umbo la nje ambayo Yesu hakung'ang'ana wala hakuwa mzuri? Haleluya.
Amina.
Tuangalie sana wapendwa, hili jambo ni hatari. Inanishangaza. Unajua haya mambo mimi husema hata nikashangaa. Unakuta pengine hapa ndani ama huko nje, mama amesonga mtoto, alafu mtoto mdogo tu miaka 2, alafu ukimuuliza anasema mtoto alikuwa anataka. Huyu mtoto ameona hii kitu wapi? Na huyu mtoto ana haki gani ya kusema anataka kusongwa? Jamani, mbona mbona mnanisukuma namna hii?
Mm.
Mnataka nifanye nini? Mbona mnanisukuma namna hii, Pastor Ongoro? Haleluya. Mnanisukuma sana. Yaani mtoto wa miaka 2 amesonga, alafu inasemekana huyo mtoto anapenda, anasema anapenda kusongwa. Alijuaje hii kitu? Na mtoto wa miaka 2 mzazi huna mamlaka naye. Hiyo roho iko ndani ya mama au baba, obviously tu, si sawa? Mtoto wa miaka 2 ataamua nini? Ndio mtoto anapotea. Mwisho mtoto akikushika akiwa mkubwa unaanza kusema mtoto wangu ulianza mwenyewe pale chini. Haleluya. Kuna mambo yaliyohubiriwa kule tukiwa kule, mimi siwezi kuyaacha. Nikianza na madawa simezi na siwezi kumeza, kama nikufa wacha nife. Kuna vitu siwezi acha, maana Ina msingi wa maandiko. Kuna vitu kama urembo. Ukitaka kuwa na kelele na vita ndani ya ndoa yako, anza urembo, utaviona mwenyewe na macho. Yaani mwanaume atakuja kugeuzie sura ushangae, mwanamke atakuja kugeuzie sura ushangae, utasema jamani, nimelaaniwa.
Shangaa.
Wanaomba wanaomba wapi? Kwa sababu wewe ulijua ukweli na ukakataa kupata ukweli. Watoto wetu sasa hivi wanaharibika kwa sababu ya sisi wazazi, ndio tunaunga mkono.
Mkono.
Mimi nahubiri jamani, ukitaka kuendelea endelea, endelea, haina shida, wewe weka tu. Hata ukitaka kuja na kalkit, ukitaka kuja na rasta, hapa ni kanisani, mimi Pastor Ongoro nitakuangalia tu, lakini kunyongwa kwako na kunyongwa nyumbani huwa nacheka tu, maana najua huna amani. Mtu yote anayeweka hivyo vitu hana amani, hana amani. Haya, saa hii kwa nyumba yako ama kwa nyumba za watu, nawapa tu mifano. Saa hii kwa nyumba za watu kuna wamama wanasonga na wanafanya vitu vingine kinyume na Kristo vile tunavyojua, na kuna wazee pia, kuna vitu wanafanya kinyume. Hizo nyumba zimejaa magonjwa saa hii. Saa hii vile tunaongea, ikitoka mtoto huyu ni huyu, unajiuliza ni nini? Kumbe ni matuta umeweka kwa kichwa. Wewe hutaki matuta tu ndio inakusumbua hapo, lakini magonjwa hayaishi.
Hai.
Jamani, jamani, mgonjwa sikuja, mtoto alikuwa anaoma, mtoto wangu ananisumbua. Umekaribisha pepo ndani, alafu nataka tukuombee.
Anakuja mzima mzima.
Sasa si ni kitu unajua tu wewe.
Unainua maroho.
Hebu uliza tu watu ambao wanafanya hivyo vitu kisiri, mambo wanayopitia, watakwambia wenyewe, kwa sababu mimi nimewaambia ya kwamba Waibrania 4:12 imenipa nguvu ya kwamba nikiwa na neno naelewa lolote. Hebu piga picha kuanzia leo, kaa upige picha. Mtu ukisikia mtu analia jamani na homa, jamani, nakwambia ukitoa hivyo vitu hakuna homa itakuja, hakuna, utakuwa mzima kwa jina la Baba.
Amina.
Lakini wameweka kwa siri, wanafunika vichwa wakija kanisani, wakirudi nyumbani ni kunyongwa. Jamani niombeni, jamani niombeni. Kumbe ni yule uliyemkaribisha wapi? Wewe kama utaweka hivi vitu utakuwa mzima na utakuwa na amani. Maana kitu ambacho Biblia imekataa jamani, eh? Yeremia 4:30 inasema wewe ukitekwa, yaani mwanzo wa hilo andiko hapo 30 ndio inanifurahisha. Wewe ukitekwa, kutekwa ni kufanywa nini? Ni kukamatwa. Wewe ukitekwa, alafu mambo yanayofuata sasa ni kuvaa nguo nyekundu, kujipamba, kuweka wanja, na kuwa mjanja.
Tafanyaje?
Mama yoyote ama mzee yoyote aliyetekwa na shetani ni mkora. Hata akiongea yale anayoongea hayatatimia.
Mkono.
Na hata si wamama tu pekee, kuna wazee hapa ni wajanja hapa, wanateleza.
Eh?
Haleluya, wanateleza kabisa. Unaweza kumwona mara moja pap akafanya mazuri pap, pige wiki nne, teleza kabisa, kwa sababu ashakama.
Ndio. Eh? Kamata.
Haleluya.
Amina.
Ukikamatwa, jambo linalofuata ni kufanya vile vya shetani. Na waomba wapendwa tulio kanisani, kama unaijua injili ya kweli, ondoa magonjwa ndani ya nyumba yako, ondoa visirani na kelele ndani ya nyumba yako. Mwanamke aliyejipamba hawezi kuomba msamaha, atadai haki yake. Baba fulani, tolee hicho kikombe hapo ndani ya meza. Mzee akitulia tulia anamwambia we nawe, we nawe, wamekuwa we nawe. Yaani mzee unamlazimisha kutoa kikombe kwa meza. Mama pasta, nenda ukalale huko, ama nichukue kodi.
Eh?
Haleluya. Unaona, kutoa tu kikombe kwa meza inaleta, yani ni jambo dogo, lakini italeta shida kwa sababu ya vituko vilivyo wapi? Marembo ya ndani na ya nje. Majibu yenyewe ya mwanamke anayejirembesha utayajua tu. Kama anajirembesha ndani na nje, utasikia kiburi tu, tolee hicho kikombe. Kuna wazee wengine huwa sipendelei, lakini huwa pia ni vile mmewekana wewe na mke wako. Ukienda kuoga pengine ni bafu za nje ama ni choo ya nje, Unaoga alafu unaacha beseni huko, alafu mke wako anaenda kuchukua. Inategemea vile mmezoeshana toka mwanzo. Mimi hayo sikuyaona. Hayo sikuyaona kwa urahisi. Haleluya. Kwa sababu mama yeye alikuwa na kazi zake tofauti.
Amina.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini kuna wanaume ambao wako namna hiyo. Yeye ni akaoge, beseni aiache wapi?
Chooni.
Alafu mke wake afuate akachukua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa ikiwa mlizoeshana namna hiyo, si uendelee kuifanya? Maana kitu hicho ni kuzoeshana, sio ati ni lazima. Hiyo ni vile mnazoeshana maisha yenu, sio desturi kwamba ni lazima. Lakini kama mlizoeshana namna hiyo, akiacha unachukua, basi ikifikia siku ameacha, alafu anze kumwambia nenda uchukue mwenyewe. Unajua vita vimeanza tayari. Vita vimeanza tayari. Kwa hiyo ikiwa vita vitaanza, vinaanza kutokea wapi na huo unachukua kila siku? Kwa sababu ya vile vituko ulivyoanza kufanya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tusome kitabu, nafikiri ni cha mwisho nijieleze, alafu tutaendelea baadaye. Wakorintho wa kwanza 15:41. Soma Wakorintho wa kwanza 15:41.
Kitabu ni Wakorintho wa kwanza mlango wa 15 mstari wa 41 inasema,
Ndiyo.
kuna fahari moja ya jua
Kuna fahari moja ya jua
na fahari nyingine ya mwezi
na fahari nyingine ya mwezi na fahari nyingine ya nyota.
na fahari nyingine ya nyota, maana iko tofauti ya fahari hata kati ya nyota na nyota
Maana iko tofauti ya fahari hata kati ya nyota na nyota.
na nyota.
Maandiko yanasema vizuri, kuna fahari ya jua, kuna fahari ya mwezi na kuna fahari ya nyota. Lakini iko tofauti kati ya fahari na fahari. Haleluya. Katika ufalme wa Kristo na ufalme wa Shetani kuna tofauti. Sisi tuko kwa fahari ya juu, Shetani ni giza. Kuna tofauti ya fahari. Na ukiingia kwa Kristo, dumu kwa fahari iliyopo. Hata katika utumishi kuna tofauti ya fahari. Kuna mtu yuko juu ya mwingine, mwingine yuko chini. Kuna tofauti ya fahari na fahari. Hatuwezi kulinganishwa na fahari ya giza na sisi ni fahari ya nuru jamani. Wewe uko kwa fahari ya nuru unajilinganisha na fahari ya giza ya nini? Hata kina fulani wanafanya iko hivi. Wewe uko kwa fahari yako. Kuna tofauti ya fahari na fahari. Fahari ni uzuri, fahari ni wema. Kuna tofauti kati ya nyota na nyota. Ni nyota mbili hivi, lakini kuna tofauti kati yao. Haleluya.
Amina.
Hata hapa ndani sisi ni watumishi, kuna tofauti ya fahari hapa. Kuna mwingine anaweza kuimba kuliko mwingine, kuna mwingine anaweza kuhubiri kuliko mwingine, kulingana na vile anavyoitunza fahari yake. Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo tujue ya kwamba sisi tuko tofauti kifahari na kulinganishwa na kwamba wale ndugu zetu kule wanapendana. Kwani Biblia inatuambiaje? Yesu ni upendo. Mbona tusidumishe huu upendo ambao Yesu ni upendo? Na Waibrania 13:1 anasema ujaposema kwa lugha au kufanya nini, kama una upendo wewe si kitu. Yaani kama una Yesu, sijui kama unanielewa. Maana Yesu akikuingia tayari upendo utakuwepo automatically. Lakini vitu vinavyotoa upendo ni haya mambo tunayazungumzia, binti Tiro na wenzake. Haleluya. Juzi nikiwa nasoma Biblia nikiwa bara, niliangalia nikaona haya majina, mtu anainuka anajiita fulani fulani. Kuna mama mmoja Tanzania akajiita Zumaridi. Kumbe Zumaridi ni jina la shetani. Hebu acha tuangalie Biblia, pengine usiku wa leo tukabahatika. Ezekieli 28. Yeye anasema ameokoka. Ndio nataka niwaambie tutofautishe fahari. Yeye anasema ameokoka na anamtumikia Yesu Kristo, lakini anajiita Zumaridi. Naona sasa? Hebu nisomee hapo Ezekieli 28 mstari wa 13. Ili jina Zumaridi ambayo mtu anajiita na anasema ni mtumishi wa Kristo, ili jina limetokana na nani na anamtukuza nani? Lakini amejificha katika fahari ya kwamba nimeokoka na mimi namtumikia Kristo, lakini jina lenyewe ni la nani? Twende mtumishi.
Kitabu ni Ezekieli mlango wa 28 mstari wa 13 inasema, ulikuwa ndani ya Edeni,
Ulikuwa ndani ya Edeni,
bustanini ya Mungu.
bustanini ya Mungu,
Kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako,
kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako, akiki na yakuti, manjano na almasi na zabarajadi na shohamu na yaspi na yakuti samawi na zuma.
akiki na yakuti manjano na almasi na zabarajadi na shohamu na yaspi na yakuti samawi na zumaridi ridi
Twende mpaka mwisho. Tuna
na baharamani na dhahabu kazi ya matari yako na filimbi zako ilikuwa ndani yako.
ehe ehe, amen, ehe,
Katika siku ya kuumbwa kwako zilitengenezwa tayari.
amina. Kwanza imemtaja Zumaridi, alafu ikataja filimbi na matari. Je, ni nani mbinguni alikuwa mwimbaji? Ni Shetani. Hivyo vitu viliumbwa akiwa navyo ndani ya, na yeye ndiye anaitwa nani?
Yeah.
Zumari. Sasa ukitokea mtu anasema nimeokoka namtukuza Kristo, mimi ni mfalme Zumaridi, anajiita mfalme.
Anajiita Mungu kabisa.
Sasa hebu angalia hili andiko Zumaridi tumeliona kwa Biblia inaandika, imemwakilisha nani? Zumaridi ni Shetani. Alikuwa katika shamba la Edeni akadanganya huko, akaja akaletwa huku chini, lakini filimbi na matari, vyombo vya uimbaji vilikuwa ndani yake, maana alikuwa akiimba tu basi anapiga kila kitu vizuri, lakini kumbe huyu Zumaridi ni Shetani. Na mtu anajiita mimi ni mfalme Zumaridi, mwanamke. Sasa ndio nawaambia kuna tofauti ya fahari, kuna tofauti ya falme, hata kati ya nyota na nyota. Yesu ni nyota na pia shetani ni nyota. Shetani ni nyota. Isaya 14 mstari wa 12. Hebu soma Isaya 14:12. Shetani ni nyota. Ukienda kwa Ufunuo, nyota ya asubuhi ni Kristo. Lakini kuna tofauti ya fahari. Hatuwezi kujilinganisha na yeye, maana fahari yetu iko juu zaidi. Soma mtumishi.
Kitabu ni Isaia mlango wa 14 mstari wa 12 inasema, jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliomwangusha mataifa.
Ndiyo. Ndiyo. Yes. Ehe. Unaona sasa ni nani huyo? Ni shetani huyo. Haleluya.
Amen.
Wapendwa, tukitaka kujitofautisha kwamba fahari yetu ni ya juu na sisi tunamtukuza Mungu wa kweli, nitakupa mfano. Hebu chukua misumari, vyuma vyuma ama misumari, alafu viweke chini, alafu chukue vijiti uwekeweke juu yake, ufunike na vijiti vijiti, alafu chukue sumaku, pitisha pale juu, misumari itanyakuliwa, vijiti vitabaki pale pale. Kumaanisha fahari ya misumari iko juu, vijiti havina maana. Hivyo ndivyo ilivyo. Yesu atakapokuja atakuwa kama sumaku, ananyakua wale walio wake na wasio wake watabaki pale pale.
Amina. Pale pale.
Haleluya! Ni mfano na kupatia, kwa sababu fahari yako ikiwa juu na una neno, utanyakuliwa tu. Haleluya!
Amen.
Kwa hiyo tuangalie, tusije tukarudi nyuma. Nimewapa msemo nikisema hivi ya kwamba kanisa, ukiona watu wanapungua, haimaanishi hapo ndani hakuna Mungu. Inaweza kuwa ni mapito ama ikawa ni mchujo wa kuchuja nini, miti ibaki kando, misumari iwe juu, na wateule sio wengi, ni wachache. Simama na ukweli wako ulionao, maana hata ukienda kwa wale wengi na una ukweli bado ni kazi bure. Haleluya! Wacha nimalizie na stori moja nikiwa namaliza. Nasema,
Asante.
nasema, Ni nature au ni asilia ya samaki kuishi baharini, si ni sawa? Ukiona samaki anaishi baharini haikushtui wala sio shida, lakini utakapoona mwanadamu kama Job ametoka kazini alafu anatumbukia Mombasa Beach, alafu atatokea kesho asubuhi tena aende kazini, huo ni muujiza, si ni sawa? Ni jambo la ajabu, si ni sawa? Lakini naturally samaki anaishi wapi? Kwa hivyo kuna mambo ambayo sisi wanadamu naturally tunapaswa kufanya, lakini kama tutafanya mambo kinyume na wokovu wetu, sio nature. Maana huyu Jobu atoke kazini alafu aingie baharini chublu, alafu kesho asubuhi anatoka hati ametoka nyumbani kwake anaenda kazini. Sasa hiyo si ni miujiza hiyo jamani?
Sana sana.
Ni mambo ya miujiza. Tusikae kama hivyo, ingawaji wanadamu kweli tuna roho ngumu na tumeshinda, hata Mungu anatusukuma, lakini hatutaki kushika njia. Wacha niwape mfano huu, wacha niwape story hii ambayo nitailinganisha na ndoa yetu na Kristo. Kuna mtu mmoja alikuwa ameoa mke na ikawa huyo mke ni mgeni, lakini historia ya huyo mtu ni kwamba ashaoa sana wakienda, yaani ameoa wanawake wakienda, sasa ameoa mke mgeni, na yule mke mgeni akaambiwa na familia na watu wanaomjua yule mume ya kwamba huyu mtu ama huyu ndugu yetu ni mkali sana, ukifanya makosa tu anakufukuza. Na hiyo ndiyo ilifanya afukuze mabibi zake wale wa kwanza wote. Kile ambacho huwa hataki sana ni kwamba ana shoka lake hapo ndani na pia anafuga kuku. Sasa ile shoka ukiombwa na mtu ama ukiliazima kwa mtu, akirudi jioni huna ndoa wewe, unaenda. Na ukichinja kuku na aje akute umechinja kuku, unaenda. Haleluya. Mama akasema haina shida, haina shida, mimi niko naye hapa. Sasa hiyo siku ikapita, kesho yake jamaa mkali kweli kweli akainuka akaenda kazini. Watu wanapomtambua ni mtu mkali. Asubuhi ile kukaja jirani, hodi, karibu, nisaidie na shoka jamani, nateseka na kupasua kuni pale na panga, nisaidie na shoka jamani. Akachukua shoka mama akapeana. Wale ndugu wakaangalia shoka limepeanwa leo, iwaenda huyu hata wakasema iwaenda huyu. Haleluya. Mama hana wasiwasi, huyo mama hana wasiwasi, ni mama anayejiamini, hana wasiwasi.
Jameni.
Kufika saa 7 8 hivi akachukua watoto wanafukuza kuku tayari. Ashamkamata.
Kabisa.
Saa 9 kuku ashakula kisu tayari. Watu wakasema oh, amechinja. Na amepeana shoka, yuaenda huyu shemeji, hatuna shemeji tena. Haleluya.
Amina.
Mama akachinja kuku akapika vizuri, supu nzuri akaiweka ndani. Jioni mzee anakuja saa 12, kufika tu mlangoni, hodi mke wangu. Mwanamke anajiamini na ana hekima. Alipofungua tu mlango, mume wake anamwangalia, anamwangalia. Kwanza akampiga busu. Yule mzee mwenyewe akasimama kama sanamu ya Nebukadneza. Yaani hiyo busu alisema, alipigwa busu kali sana. Mzee akazubaa kama sanamu ya Nebukadneza hiyo. Dakika 5 hajui busu limekuwa vipi. Yaani ule upendo alipigwa kisi ya hajawahi pigwa kama hiyo. Haleluya. Akasimama kimya kama sanamu ya Nebukadneza. Wala hajawahi kupata kisi kama hiyo. Mama akachukua mkoba akapeleka ndani.
Ndani.
Alipoingia ndani, akamwambia mume wangu taoga, maji ishachemsha. Akapelekewa maji bafuni, akaoga. Aliporudi akawekewa chai anakunywa. Ndio yule mke anamwambia mume wangu, kumekuja jirani hapa akasumbuka na panga, hati anakatakata kuni, mimi nikampa shoka, nikaona nimsaidie jirani. Yule mzee akasema, oh, ni sawa kama umempa haina shida. Kwa sababu gani nazungumza mambo haya? Nataka unielewe, nisikize vizuri. Tunaweza cheka lakini unaweza pata funzo hapo. Haya, mzee akanywa chai, alipomaliza mume wake akamwambia, mke wake akamwambia, mume wangu, naona unakonda sana, Kila ukienda kazini suruali ikija imepungua, naona unakonda, nimeona leo nikukatie kuku mmoja, angalau unywe supu mzee. Unaona? Mzee aliposikia ni supu na inanukia vizuri, mzee akasema sawa mke wangu, haina shida. Naleta pointi gani? Hawa wanawake waliokuwa wakifukuzwa hawakujua kuongea na kupeana ripoti kwa wakati wake. Mwanamume akiingia kwa nyumba, kama umepeana kitu chake, mwambie kabla hajauliza. Sijui kama tunaelewana.
Sijauliza.
Mwambie jirani amekuja akachukua kitu. Na huyu mama alikuwa na hekima, akamwambia mume wake mapema, umekuja jirani hapa. Hakuuliza shoka liko wapi. Wakati utaulizwa shoka liko wapi, umefail. Haleluya.
Amina.
Akiuliza mwenyewe umefail. Wewe akiingia tu mwambie shoka nimepeana. Yaani umemaliza nguvu kabisa. Tena umemwambia jirani amekuja, alikuwa anasumbuka yule jirani, nimempa shoka ataregesha. Yaani umepeana ujumbe kwa wakati wake. Aya, mzee naye anatetewa, mke wake anamwambia siku hizi umekonda sana, nimeona upige supu leo, nikate kuku upige supu. Mzee akaona ni sawa. Sasa watu wanashangaa, mashemegi na ndugu wako kando kando wanasikizia tu, anaondoka huyu, huyu anaenda huyu, mara unasikia kisi mwa saa moja imefika ni makisi tu, haondoki.
Kuna eh?
Wakajua huyu mama kweli ana hekima. Kuku alichinjwa na shoka likapeanwa na mama hakwenda.
Kweli.
Haleluya!
Amina.
Ndivyo ilivyo katika ufalme wa Kristo. Kristo ni mkali kweli wakati unatenda dhambi, lakini utakapomrudia kwa kutubu anakusamehe. Usingoje akuulize utubu. Haleluya! Nenda mwenyewe ukatubu kwa lile kosa, Kristo atakusamehe, maana ni mume wetu sisi, ndio yule mke sasa. Sasa ukiwa mke mzuri wa kujua kudili na Kristo, utaishi vizuri katika maisha ya wokovu. Lakini wapi tunapotea, alafu tunakuwa jeuri, tunakuwa kiburi. Ndio wale wanawake wengine wote waliachwa kwa sababu ya kiburi. Na wewe nao ukianza kushindana na Kristo kwamba umeandika kwa Biblia kwamba tusisuke, lakini mimi nitasuka, wewe ni jeuri na utaachwa na Kristo. Haleluya!
Amina.
Pigia Yesu makofi kama unanielewa. Watu wanangoja bibi afukuzwe, bibi hata ni kisi mwa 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 huko ndani. Kuwa mtu wa nini? Hekima. Haleluya. Nasema, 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 ewe Mungu. Ni usiku mzuri. Nimeamua kuachia hapo kwa ajili ya swali. Nataka kama kuna kitu umepata, tafadhali tusiogopane. Hii ni Beroya. Uliza tu swali ama uchangie kwa kile nimefundisha. Ufalme usifitinike, na pia tuwe katika nuru na fahari yetu ya Kristo izidi zaidi. Mtu ambaye ana swali namkaribisha. Kama una maoni, kama una andiko, kwa dakika chache tu. Karibuni, karibuni. Joseph, karibu, tufungulie mlango. Tukifundishana pamoja ni vizuri. Amina.
Yesu tena.
Amina.
Ni kuchangia, nachangia mtumishi hapo tumetufundisha kuhusu kitabu cha Waebrania pale tumesoma kwamba mtu akiwa amejawa na nguvu za Roho ana ufahamu zaidi.
Ndio. Ehe. Ndio. Yes.
Nikaona huyu alikuwa anaitwa ni Elisha. Elisha kama ni aliyekuwa na yule anaitwa ni Gehazi.
Gehazi.
Gehazi anaambiwa asichukue zile vitu vya Naaman. Lakini yeye alizunguka nyuma akaenda akazichukua.
Yes.
Aliporudi kwa yule mtumishi wake Elisha, Elisha akamwambia, Gehazi, mbona umepata zile vitu nimekuambia usivichukue?
Ndio.
Akawa anajificha. Lakini Elisha akamwambia, roho yako haikuambatana pamoja na wewe usichukue hizo vitu. Ndio nikajua Kwa kweli watumishi wa Mungu wakiwa wamejawa na nguvu za rohoni wana mambo ambayo pia wanaona hata kama mtu ameficha.
Ndiyo.
Yangu ni hayo, na mbarikiwe.
Amina. Kuna mtu anaweza kuwa ameipata hiyo kitabu, ni Wafalme. Ni vizuri tukiipata kwa sababu kulingana na mimi huwa napenda tu mafundisho ya kumaliza kabisa, ndio kesho ukitoka ukienda mahali unaweza kufundisha vizuri. Ni Wafalme wa Pili 5 hapo, sijui mstari ndio wangapi, mstari wa 18 nini? Kuna ni Wafalme wa Pili hapo hapo, wakati vitu vinakataliwa, si ndio? Haya, akasema hapo mstari wa 25. Sasa amerudi ashachukua vile vitu. Wafalme wa Pili 5:25. Sasa ndio, lakini inasema hivi, lakini yeye akaingia akasimama mbele ya bwana wake Elisha, akamwambia, watoka wapi Gehazi? Akanena, mtumwa wako hakuenda mahali. Akamwambia, je, moyo wangu haukuenda na wewe? Unaona sasa hapo alipogeuka yule mtu katika gari ile akakulaki, anamwambia moyo wangu haukwenda na wewe, ni kwamba alimuona katika roho wakati anaenda kuvipokea vile vitu, si ni sawa? Kwa hivyo ni Wafalme wa Pili 5:25. Sasa imetupa picha nzuri ya kwamba mtumishi wa Mungu Elisha alionyeshwa na roho, si ndio? Asante sana kwa changizo yako. Hata nimeongeza kitu katika akaunti yangu hapa ya M-Pesa. Ni sasa M-Pesa ya kwenda mbinguni. Karibu, karibu. Karibu mtumishi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa kweli hii neema mtumishi imetufungua macho pakubwa. Huwa tunashukuru sana kwa sababu watu wakipita njiani unapata kibao kimeandikwa ya kwamba mimi ni mganga mashuhuri natoa majini.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa unajiuliza hivi vitu vile umefundisha sasa hivi, hii si ni ufalme huu?
Mganga anatoa majini. Huo ni ufalme mmoja.
Ufalme tunaweza kujifitini kweli? Lakini si watu wanayafanya, anasema wanafanya kwa sababu baada hawajapata ile kweli au hawajapata neema iweze kuwafungua macho wajue ya kwamba ile ufalme hauwezi kujifitini, ili waweze kujifundisha kitu.
Wanafanya. Ndiyo.
Nikikuja kwa upande wa neema pia hiyo hiyo tulisikia Injili na Injili kweli mtumishi ikawa imetubeba pakubwa. Hata sasa tunajua kweli. Sasa kuna andiko napenda kusoma Wathesalonike wa pili 2 tuanzie 10 pale. Nasema, na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakuikubali kuipenda ile kweli. Ile kweli tumeshafundishwa, tumeshaonywa na tumeshaambiwa njia tunafuata, hata maandiko tunayo, lakini hatukuipenda ile kweli.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Sasa Yesu anasemaje?
Ehe.
Yesu anasema ya kwamba kwa mstari wa 11, kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotofu waumini huo uongo, kwa sababu wanajificha, wanafanya maovu na wanajua ukweli.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo.
Sasa kama hujajua ukweli, mtumishi, useme mbona basi unaficha kichwani yako?
Yes.
Mbona unaficha? Kwa hivyo kuna ukweli unajua, lakini unaficha.
Yes. Ehe.
Sasa hapo Mungu mwenyewe anajidhihirisha ya kwamba atakuongeza nguvu ya upotofu.
Amen.
Ili 12 nasema ili wahukumiwe wote ambao hawakuamini kweli.
Yes.
Kwa hivyo ukweli ni kwamba mtumishi, yale unanena ni maandiko.
Na ukweli kama hatuwezi kukubali kubadilika tufuate hiyo ukweli, tunajificha kwa mwanadamu. Andiko lilituona na Yesu ametuona kitambo.
Amen.
Kwa hivyo ni tubadilike, tukubali kufuata ile kweli, tuweze kuona uzima wa milele.
Amen.
Barikiwe sana.
Haleluya. Pigia Yesu makofi mazuri. Kuna pointi hapo ichukue ya kwamba mganga anaandika anaweza kutoa mapepo na wao ni wao kwa wao. Huwa ni wewe uliwe pesa uende zako, mapepo yafungwe tu pale, yatulize hapo, tulieni kwa leo, msisumbue. Usiku mmoja watasumbua, lakini usiku wa pili wanarudi pale pale, wanafungwa tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hakika nimewapa pointi moja ya kwamba wale waliorudi kwa matapishi, angalieni hata miongoni mwetu, angalieni, kwa sababu ikiwa kitu unajua na urudie, ndio utapata shida sasa baadaye. Haleluya. Nani mwingine? Nani mwingine? Karibu Elena, patie Elena.
Tumsifu Yesu.
Amen.
Mimi mtumishi nashukuru sana ni kwa ajili ya kazi ya Roho Mtakatifu.
Ehe.
Kwa sababu siku ya Jumamosi, siku ya kongamano, huo ujumbe ambao umekuja nao leo ndio ulikuja na mtumishi Rua. Mtumishi Rua alituwasha moto hapa, tulitoka hapa kila mtu akiongea peke yake.
Na ndio ukweli, Roho amekasirika, Roho amekasirika hapa ndani.
Sasa mtumishi, na wewe leo umekuja na ule ule ujumbe. Sasa mimi nashukuru kabisa na kusema kweli, watumishi mnatumika.
Amina.
Sasa naomba hivi, huyu mtumishi atafutiwe siku ni lini ya ibada kubwa, awache moto mahali hapa, mtumishi tupone.
Amina. Pigia Yesu makofi mazuri. Elena angekuwa wa ule ufalme mwingine, angetamani hata huo ujumbe urudiwe siku nyingine. Lakini maadamu anataka urudiwe, yuko upande huu. Si sawa? Yuko upande huu kwa sababu inakata. Ujumbe unakata.
Unakata.
Unakata. Ndugu Rua, utapata nafasi, utakuja kupeana ujumbe huo vile inatakikana. Wapendwa, ni ukweli tu kabisa, hata mimi naona katika roho Yesu anaenda kukasirikia Mdudu kwa sababu ya mambo ambayo tunajua, lakini sisi ndio tunajifariji ya kwamba lazima iwe hivi, haiwezekani, haiwezekani. Okay, hiyo point ambayo iko sana miongoni mwa watu ambayo naijua ni kwamba kusonga sio shida, kusuka ndio mbaya. Unajua kusonga ni hizo nywele zako tu, kusuka ni uchanganye na kamba kamba, si sawa? Sasa wanasema kusonga sio mbaya, ni hizo zako tu, ni sawa, sio mbaya. Lakini ukisonga utaumwa na kichwa, jambo la kwanza. Utaumwa na kichwa, si sawa? Maana ni nywele zitavutwa. Jambo la pili, madhumuni ya wewe kusonga ni nini? Unataka nini? Kama wewe ni mama, umeolewa, uko na mzee wako, wewe kibaruani, ni mwanaume wa watu anachomeka na jua mgongoni, wewe wataka kung'ara tu. Hii kung'ara unataka ikupeleke wapi? Hilo ndilo swali.
Sasa ya mwanaume.
Unaona binti Tiro, si tumemsoma hapo saluni. Saluni ni gharama, hivyo ni vitu vya saluni, biashara ya saluni ni gharama, ni mambo ya binti Tiro, mambo ya binti Tiro. Kwa hiyo ninawaambia tu vizuri ya kwamba kama wewe ni mama, wacha kujisumbua tena na mambo ya kutaka kuonekana, achana nayo ili uwe na amani. Nimekwambia vitu vinavyoambatana na kusuka na kusonga ni kwamba utakuwa kichwa ngumu wewe. Hiyo kichwa ngumu ni lazima, kiburi lazima, majibu yako hayatakuwa sawa. Alafu madhara ingine ni kwamba usharati, utaanza kupenda mara mbili. Utaanza kupenda mara ngapi? Ni maana kuna jamaa anakusumbua pale nje, dada uko sawa, uko mrembo, sitting allowance imeinuka hiyo, haya haya, mwisho umeingia kwa sababu ya hiyo nini hiyo, choma, umechoma na huku sasa hivyo vitu vinaambatana. Tunaangalia madhara, usiangalie kusonga na kusuka, angalia madhara after come itakuwaje. Alafu kama wewe ni mama Ndani ya nyumba yako unapanda mbegu gani kwa hawa wanaokuja hawa? Utawaambia nini hawa? Kwa sababu miaka 9, mama nipe 20 nikasongwe, mama nipe 40 nikasongwe, inapanda tu. Akifika miaka 12 imefika 100, akifika miaka 12 imefika 100, sasa nipe 100 nikasongwe. Na akishasongwa anaonekana, akishaonekana mtoto wako anaharibiwa kwa wewe kutoa hizo pesa zako, maana jamaa watamuona. Jamaa watamuona. Wale wasichana walikuwa wakiitwa mwacheni mshamba huyo, ndio wamesoma sana na ndio wako mbali sasa hivi. Mwacheni huyo mshamba, nyoa nyoa tu ovyo ovyo. Hao ndio wako mbali. Wale waliokuwa wakijipamba wako wapi? Ni masingu madha saa hii. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nawaambia tu wapendwa, tunaposonga ni njia ambayo tunahubiri injili mbaya, kwa sababu mtu akikuona wewe unajua mimi nikitembea, Lydia akitembea anahubiri hata kabla hajaongea. Kimavazi tu. Anahubiri. Yule dada mbona amekaa vile? Kwanza au watongozaji wenyewe kwanza wao wanakuchungulia. Huyu nitaanzia wapi? Kwa sababu wakikuangalia uko tofauti.
Ndio wao.
Uko kama Petro, unatembea kama Yesu.
Sio wao.
Haleluya.
Amina. Upande wao.
Alafu wajua siku hizi wazee au vijana au hata au nini wana mbinu, wakishagundua wewe ni umeokoka wanatafuta yule ni haleluya, alafu wao nao wanaenda wanachukua Biblia kabisa, alafu wanakuja haleluya, dada, Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Na koti na tai.
Waibrania 12 utawatambua. Neno likiwa ndani utajua hili jamaa limekuja vipi, maana umejaa neno.
Vipi?
Akikwambia sister, Bwana Yesu asifiwe, utamsikia. Kama kuna andiko moja hapa, si ni kwa Waamuzi, kuna watu walikuwa wamekimbia vita, wanataka kuuawa, wakaamua tamkeni neno fulani, sijui Siboleti sijui nini, wakalikosea wote wakauawa. Sasa huyo jamaa naye akija kwako na anajifanya ni mwokovu, anakwambia sister, Bwana Yesu, Bwana Yesu. Ni hatari. Mpe mwingine, mpe mwingine, mpe mwingine tuendelee. Wala tunamjua kwa matamshi yake, hajui hata kutamka Yesu.
Amina.
Bwana Yesu.
Utamjua hata yeye.
Bwana Yesu asifiwe.
Homa kidogo mtanisamehe. Twende mwingine.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli unahubiri injili ya kweli. Na mimi kuna kitu kimoja mwisho nimemalizia ukamalizia na hekima ya ndoa. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Amina.
Kwa kweli kuna kitu kinahitajika ndani ya ndoa. Ndoa ifahamu, ama zaidi sana mwanamke afahamu jinsi ya utawala wa mume, sehemu anayopaswa kusimama, jinsi inavyofanya kazi.
Amina.
Sehemu ya utawala mwanamke aijue vizuri, ili ajue ni jinsi gani atakavyosimama kwa ndoa yake. Hiyo sehemu inahitajika. Barikiwe.
Ni sawa sawa. Ni sawa sawa. Ni swala la kongamano, nitalinakili hapa alafu nitanini, yaani mwanamke ajue sehemu ya utawala wa mwanamume. Alfred, hili jambo nalisema ni jambo very sensitive sana, na mama yeyote ambaye hatajua umuhimu wa mumewe, hiyo ndoa itakuwa na shida na mwisho wanaweza kuachana. Na ndio naona kuna masingle mothers wamejaa huko nje. Kwa sababu gani, Alfred? Wakati mimi natongoza Tuseme mama pasta, wakati nilikuwa namtongoza, anaweza kujifanya mpole. Nikimwambia niletee maji ya moto, ndio, niletee hii, ndio. Lakini siku nitakapomleta ndani ya nyumba, ukimwambia nichemshe maji, anakwambia nimechoka. Leo nimechoka mimi. Unaona sasa? Sasa inaanza namna ile mazoea. Na kuna kitu nataka niseme, sijui kama itaeleweka vipi, lakini kwa mwanamume yoyote kumtoa mwanamke katika roho yake na kuachana naye huwa haiwi ya mara moja kwamba ni leo kwa leo nenda, si sawa? Huwa inakuwa vipi? Inaenda pole pole, piece by piece. Leo umenikatalia kunichemshia maji, nitanyamaza, lakini kuna mahali nimekwazika. Kesho nitakuja nikwambie nataka chakula saa 5, naenda kazini na appointment. Ikifika hiyo saa 5 ndo ananiambia ngoja kwanza, usiniletee, ngoja kwanza, mimi mpaka nifanye shughuli zangu nimalize, na mimi nina appointment. Umenikwaza, lakini nitaenda na njaa, lakini kuna sehemu ya roho yangu imekasirika. Kuna siku nitataka haki yangu ya ndoa, uniambie hapana, mimi nitakupa mwezi ujao. Sasa unazidi kunikwaza bit by bit mpaka siku nikiamua kwamba wewe unaenda, jua sina going back, kwa sababu kuna vitu vingi nimeweka. Sasa hapo ndio wanawake huwa hawaelewi. Unanikosea na kuvumilia, unanikosea na kuvumilia, lakini siku ikifika ndiyo siku ya shida. Ni kweli kabisa, mwanamke asimlinganishe mwanamume na yeye. Wao wako tofauti na ufalme ni tofauti. Lakini haya nayasema hapa, kuna wale ambao hata hapa ndani wapo hawaamini. Kwa hiyo wao wanataka haki yao. Kwa nini? Yaani mwanamume anasema akifanya kitu, kwa nini? Kwa nini? Hata tukihubiri hapa sio unasikia, mbona unaongea kuhusu wanawake peke yake? Ongea na wanaume pia, si wanakosolewa hapa. Ongea pia na wanaume, usiongee. Yaani ratio 50-50, na hii 50-50 ndio hatari. Unaona huyu mama pastor amelala hapa. Unaona huyu mama huyu. Niingie pale ndani nimwambie hiyo mena sitaki, hata haongei tena, anijibu. Na hiyo ndio nawaambia ni mama yenu huyu, na yuko hapa. Anachukua chakula, anaregesha, analeta nyingine. Ingawaji nitagharamika, lakini ameleta nyingine. Haleluya! Na hiyo ndiyo heshima ya mke kwa mume. Nimwambie hii chai majani haikutosha. Hatushindanii kwamba we nawe kunywa tu, sijui umezoea kulalamika. Sijazoea kulalamika. Yeye anachukua na kurudi na analeta nyingine. Haleluya!
Amina.
Na ukijua position yako namna hiyo, utanizidi, utapita 239, utazidi vile tumeishi. Haleluya. Kwa sababu mwanamke akijua tu kunyenyekea.
Amina.
Kuna watoto nilianza nao mafunzo kule. Hao watoto nilikuwa nimewalea vizuri sana. Wanapotea tu kwa vile shetani pia hana haya. Lakini kuna na watu wazima, grupu ya Magi na wengine wameshika mambo mengi sana, na naona inawasaidia. Kwa sababu mimi nilikuwa nawafundisha mambo ya kuelewa maisha. Hauwezi kwenda 50-50 na mume wako. Na hii inaenda hata kwa chakula. Usiweke chakula kwa meza alafu wewe upige 70, yeye apige 50. Wewe hakuna kitu kama hiyo. Si sawa? Mwanamume anapakuliwa nyama nyingi. Kwa sio mchezo nikisema hapa ni nyama nyingi kwa mwanamume. Hiyo ndivyo ilivyo, maana ndiye anaelewa na ndivyo ilivyo. Haleluya. Lakini wengi wanakuwa wakifika mahali misingi nayo unakuta watoto wanaanza kugeuka. Mimi nimejaribu, kama ni mambo ya wasichana au vijana hapa ndani, Mungu hata ni hukumu. Nimejaribu, nimeanza nao mpaka nimepeana mpaka rumu kule tupu mwaka mzima, rumu tupu mwaka mzima nikipambana na hao watoto. Na sasa hivi naona wengine wanaharibika. Niko nao bado pale nyuma, najaribu kuwafundisha. Yoyote yule atakayekubali hayo mafunzo ataona mema.
Lakini ukikataa utaenda kuwa wa Beijing wewe. Kila kitu unataka kuuliza, kila kitu unataka kuuliza. Ukiambiwa hivi unataka kuuliza. Kuna mahali inafikia mwanamume akipeana amri yake haivukwi tena, na hiyo ndiyo nyumba nzuri. Hata kama wewe ni mama ama mwanamke, ikiwa mzee ameshapeana amri ndani ya nyumba ya kwamba nyinyi watoto leo mtakunywa uji, hiyo amri haivukwi. Hata wakamlilia mama, mama atawaambia kama ni mama mzuri atawaambia baba yenu amesema.
Sema.
Lakini siku hizi ni kwamba ukisema leo hapa tutakunywa uji, ukiondoka kidogo mtoto akimlilia mama, mama ndo anasema jifala hilo, jifala hilo limetoka hapa linawanyima chakula, lina pesa linaenda kula nje. Yaani mama ndio anachangia.
Nachangia.
Sasa unakuta ndoa inakuwa na shida.
Shida.
Lakini mama ni asimame na msimamo wa mzee. Nyinyi mnapiga kelele za nini hapo? Baba yenu amesema. Shikeni vile baba yenu amesema. Kama hamtaki vile baba yenu amesema, ni shauri yenu. Mtaenda shule leo bila pesa, ehe, hivyo mnaenda. Wakimlilia mama, mama anawaambia baba amesema. Sasa hiyo ndiyo sawa. Lakini ikiwa mama atashikana na watoto na waanze kumweka baba kando, baba akigundua nyumba inaenda fyongo, si ni sawa? Ukweli kabisa, mwanamume ni kichwa cha nyumba na haitawahi badilika. Na Alfred, hii inazungumza kulingana na maisha ya saa hii na watoto wanaokuwa saa hii, ni ngumu sana, wengi wanapinga hiyo, wanataka 50-50.
50-50.
Wewe utasemaje hii? Mimi pia nasema hii. Sasa inakuwa ni mvutano. Je, kama sote ni viongozi, nani atapeana amri ya kufuatwa? Maana hata nchi ya Kenya sote ni wananchi, lakini kuna rais ambaye akisema leo ni hivi, hata hao maminista wote wametulia. Na hiyo si ndivyo ilivyo. Kwa nyumba nayo baba ni kiongozi, kuna kitu akisema watu wote wanaenda hivi. Lakini siku hizi utaitwa dikteta. Utaitwa nini? Je, watu wa zamani walikuwa wakifanyaje? Si ni hivyo? Baba akiamua ameamua, na hata mama hana shida na hiyo. Na ndio naona mambo inaharibika. Lakini naomba sana Yesu aturehemu sisi tunaoelewa Injili, turudi polepole katika njia ya sawa. Hakuna ndoa itasimama kama kuna vita ndani. Haleluya. Mwingine.
Kidogo hapo mtumishi, nilikuwa nataka kusapoti ya kwamba Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuhusu ukiangalia andiko Ruth 1, kuna hapo 2 kuna Elimeleki na Naomi. Ukisoma 1 inasema ikawa zamani za waamuzi walipoamua. Hapa walipoamua, Si yeye aliamua kama mwanaume.
Waamuzi walipoamua.
Kuna watoto na mama, hiyo nyumba nzima ikaamua. Ikiwa huyu mzee hakuamua. Sasa ukisoma hiyo andiko, huyu mama anaenda kupoteza jamii. Atapoteza mzee, atawapoteza wote mpaka atarudi peke yake.
Ndio.
Na support hapo ya kuwa mwanaume anayeamua jambo lionekane kuwa mbaya machoni ya familia, lakini hilo jambo litazaa matunda.
Ndio.
Kwa mfano kama huyu mwanamume kwa ufahamu wangu, kama angeamua yeye, angeamua vile waliamua wakimbie. Angeamua kama ni njaa waivumilie, kwa sababu anaweza itafutia njia, lakini wakaamua wakaenda wakapoteza watu wake, ndio analia sasa kurudi huyo Naomi.
Ndiyo.
Ukisoma hiyo story.
Kwa hivyo Elimeleki hakupeana uamuzi wake.
Hakupeana, waliamua.
Alikubali uamuzi upeanwe wote kwa wote.
Na inaonekana alisikiwa kwa sababu uamuzi ulitoka hukuzaa matunda mazuri.
Kweli.
Ulizaa matunda mabaya.
Amina. Nafikiri tuko sawa.
Kidogo mtumishi.
Haya, sawa.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Naomba tu kuchangia kwa kidogo. Nataka kujaribu kusema hivi, tumeacha maadili ama tumeacha msingi, na niko na ndoto tu kidogo mtanisamehe, lakini yenye pia ni kwa sababu ya mahubiri yenye nimekuwa nayo. Nimekuwa na ndoto tu yani wiki zilizopita kidogo. Ndoto yenyewe ilikuwa hivi, tulikuwa kama tuko kwa ibada, ibada ikaisha, tukatoka, ile watu wanatoka. Sasa nikaona mama mtumishi ametoka, lakini
Kanisa.
Bali kwenye kufikia
Haleluya. Haleluya. Hapo iko sawa. Mahubiri haya tumeyahubiri vizuri, si ni sawa? Na nataka niwagusie siri moja. Shetani anaitafuta Bombolulu kwa kila njia. Unaona haya mahubiri tumehubiri saa hii usiku. Kuna watu wako pale nje ni wa hapa. Watapiga simu hata usiku wa leo ili waambiwe kumehubiriwa nini. Sijui kama hiyo mnaielewa. Katika roho ninajua hizo huwa zinatendeka. Na watapiga simu wakisikia ujumbe ni kwamba mtumishi amehubiri marembo, anasema mchungaji naye. Unaona sasa? Wanadharau na wanaendelea na maisha. Wewe uliye hapa tafadhali niheshimu tu na ushike kile ninachokufundisha, si sawa?
Amina.
Nasema hivyo kwa nini? Kuna siku mimi, unajua, kulingana na mwito wangu na utumishi, huwa sipendi kuficha kanisa jambo, hupenda kuweka mambo mengi wazi. Siku hiyo nilikuwa nimeongea na mzee mmoja hapa, alikuwa na shida na mke wake, na nikawa nimemuita yule mzee, nikamwambia Jumapili njoo, nitamtafuta mke wako hata kama amepotea, nimuite ili aje tukapate kuongea, ndoa hii irudi sawa. Na baadaye nilipomaliza kuongea na bibi na bwana, nikaona furaha kwa sababu wiki iliyokuwa inafuata ilikuwa ni kongamano. Nikaamua kuweka hili jambo kwa kongamano, nikawaambia wazee na wamama, nimeongea na mama fulani anakuja Jumapili, na pia mume wake nimeongea naye atakuja Jumapili. Nitachukua wazee kadhaa tuongee hili jambo ili hii ndoa irudi sawa. Hakika baada ya hiyo kongamano, yule mama wa Mtwapa alikuwa ashapata simu ya kwamba unapangiwa njama Jumapili uwekwe kikao. Usiwekwe vikao vya mchungaji havifai. Akaambiwa kabisa. Na yule mama alipopiga simu kwa mtu, akapiga simu kwa maneno yale niliyoongea naye mimi, akiuliza kwani mchungaji anataka ananitakia nini mchungaji? Yaani yale maneno yangu ndio ameyatumia, kumaanisha kuna mtu mwingine amempigia nini simu. Na kusema kweli kabisa, hiyo ndoa haikuwahi kurudiana, kwa sababu yule aliyepiga simu kuharibu yule asije, aliharibu mambo yote. Maana afadhali angekuja yule na huyu bwana aje tuwaketishe, tujue kosa liko wapi. Lakini angalia mtu kutoka hapa ndani, mama mtu mzima, mzee mtu mzima, akavuta waya. Yule mama akasema siji kwa vikao, nimechoka. Wewe unachukulia hiyo picha vipi? Alitengeza ama aliharibu? Na ni faida gani atapata? Hata afadhali angewaacha waje niongee na vikao vya mchungaji saa yote ya nini, achana na mchungaji. Nakwambia mimi niliye hapa nadharauliwa kama Yesu. Si unaona hiyo Isaya 53 mstari wa 3 nasema alidharauliwa. Soma Isaya 53 mstari wa 3. Kama Yesu alidharauliwa, kwa nini mimi nami nisidharauliwe? Nitadharauliwa, lakini kuna wachache watapata ukweli.
Kweli.
Maana maandiko yamesema kabisa, Isaya anatabiri Yesu atadharauliwa. Na si uliona Yesu akipigwa hata na makofi? Kwa hivyo hata mimi pia wananidharau watu hapa ndani na hawanichukulii kama mchungaji. Na hata hivi nimewaambia hivi tumehubiri, kuna simu zitalia usiku wa leo. Kesho uliza mtu ambaye hakuwa hapa, atakwambia mchungaji vile alivyoanza mpaka akamaliza. Tusimame kwa miguu yetu, tusimame niombee neno, alafu program za sadaka na nini ziendelee. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Neno lako nimelipeana jinsi unavyohitaji. Yesu, tangulia na utawale na uzidi kuwalinda wote. Nashukuru kwa usiku wa leo, wacha jina lako likainuliwe zaidi. Ili neno nililolipeana wacha likapenye ndani ya watu. Unasema ya kwamba wingi wa watu sio kitu, bali unahitaji walio tayari. Na hata ukasema wawili watatu inatosha. Sisi tunasonga na ibada, tunasonga na kazi yako, na ni kwako Kristo nimeomba na kuamini. Amina. Karibuni, karibuni.